Tuhakikishe tunafanya biashara kwenye maeneo rasmi. Lakini katika siku za hivi karibuni ndani ya mwezi huu, na mimi juzi nimepita eneo la Mkunguni, lakini na Tandabuti, kumekuwepo na malalamiko, wakandarasi wetu wanapata shida kuingiza magari na kuchukua bidhaa. Inavyofika nyakati za mchana mpaka jioni saa 1, wafanyabiashara wote wanakuja na kupanga barabarani. Na kwa sababu nimekuja hapa na viongozi wa wafanyabiashara, nyinyi muone kinachoendelea, lakini ni lazima tuwakumbushe wafanyabiashara na kuwaeleza maelekezo ya serikali. Serikali hii haitaki kugombana na wananchi wake, inataka iwe ni serikali ambayo inazungumza na wananchi wake, wanakubaliana na wao wanaenda kutekeleza. Sasa kwa sababu nyinyi viongozi mpo, mimi nitoe maelekezo na niwashukuru viongozi wa wamachinga, lakini na nyinyi viongozi wengine kwa makundi yote niliyoyataja, mmekuwa mkitusaidia sana na kuhamasisha wafanyabiashara wenzenu wabaki kwenye maeneo rasmi. Nitoe wito na maelekezo sasa leo, kwa sababu na nyinyi mmeona kazi inayoendelea, na nia ya serikali ni kwamba maeneo haya yawe wazi, mkandarasi atekeleze kazi zake bila vikwazo vyovyote, ili kazi hii iweze kukamilika kwa wakati na sisi tuweze kuwarejesha kwenye maeneo mliokuwa mnafanyia biashara na muweze kufanya biashara zenu. Lakini kwa sasa tunataka wafanyabiashara wote wawe kwenye maeneo rasmi, kwa sababu nimeendelea kupata malalamiko, na sio tu kwamba wale wafanyabiashara tuliowaondoa hapo waliopisha ujenzi huu kwamba ndio wanarudi barabarani, lakini ninazo taarifa kuna baadhi ya wafanyabiashara kutoka kwenye wilaya zingine nje ya wale ambao walipisha ujenzi wameendelea kurudi taratibu na kupanga bidhaa barabarani. Naomba baada ya hapa nyinyi viongozi, kwa sababu mpo, lakini watendaji wa kata na mitaa kwenye maeneo yote haya ambayo wafanyabiashara tulioondoa na kupisha kuwapeleka kwenye maeneo rasmi, tuendelee kusimamia. Viongozi wa machinga, niwashukuru kwa vijana wenu kuendelea kusimama pamoja na serikali na kusimamia. Na hata jana niliwaona na mlinirushia picha mkipita na kuwaelekeza wenzenu watoke, lakini tunaomba kwamba wale wote ambao sasa wataendelea kukiuka haya maelekezo ambayo tunaendelea kutoa na kukwamisha shughuli za serikali na kuwafanya wenzao ambao wameenda kwenye maeneo rasmi wasiuze kwa sababu wao wamebaki huku, hatutaivumilia. Tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa naomba mnapotoka hapa, kawaelezeni wafanyabiashara wenzenu wasirudi barabarani. Dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ya kuwaweka kwenye maeneo rasmi ni kwa sababu inataka iwasaidie, iwawezeshe kwanza kwenye masuala ya kifedha, wale ambao wanaangukia kwenye makundi ambayo yanawezeshwa na halmashauri yetu, wale vijana, kina mama na watu wenye ulemavu waweze kupatikana kirahisi. Lakini na wale ambao wamevuka umri, tuna taasisi za kifedha za kibenki ambazo zinakopesha, haziwezi kukopesha watu wanaotangatanga. Leo yuko hapa, kesho yuko kule, usimamizi unakuwa ni mgumu. Na sisi tunataka tufanye biashara. Ilala ni kitovu cha biashara. Jiji letu la Dar es Salaam baada ya serikali kuhamia Dodoma ni jiji ambalo linajipambanua kwa biashara. Kwa tunataka wafanye biashara na wananchi wote tuwe kwenye maeneo rasmi. Kwa hiyo niwatake viongozi wenzangu, nyinyi ambao leo mmekuja hapa na nyinyi mmeshuhudia na mtapata nafasi ya kuongea na wenzenu waone na nyinyi muwaeleze namna ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatekeleza. Amedhamiria kuwakomboa wafanyabiashara, na sisi tunao wajibu kwa upande wetu kumuunga mkono, tusionekane kikwazo na kusababisha kazi hizi zichelewe. Saa hizi mvua hazinyeshi, tunataka mkandarasi afanye kazi zake kwa uhuru, lakini tunataka hata maeneo yale ambayo tumeondoa muende kwenye maeneo rasmi.
Kama kuna changamoto ambazo zinazuia au zinakwamisha biashara zenu, mimi nipo, lakini halmashauri yetu, mkurugenzi yupo, lakini mkuu wetu wa mkoa, sisi muda wote tumekuwa tuko tayari kuwasikiliza na kutatua changamoto zenu. Kama kuna changamoto mahali pengine popote, tuambieni. Na mimi nilisema na leo narudia kwamba wakati mnapisha ukarabati huu na ujenzi, niliwaeleza kwamba tunaondoka, tupishe ujenzi ufanyike, ukishakamilika mtarudi kwa utaratibu kama ambavyo mmepisha, na hilo ndio lengo la serikali. Na hata kama tumewapeleka kwenye masoko mengine, bado mnayo nafasi ya kurudi, kwa sababu ndicho ambacho tuliahidi. Kwa wale ambao bado wanang'ang'ana wanafikiri kwamba wanaweza wakaendelea kuwa barabarani, waambieni waache. Lakini na kama kuna makundi mengine yeyote ambayo yanawahamasisha baadhi ya wafanyabiashara kurudi barabarani, naomba mpeleke taarifa, tutachukua hatua bila kumuonea haya mtu wa aina yoyote, kwa sababu nia ya serikali ni kuona wananchi wake wanafanya biashara kwenye maeneo salama, lakini usalama wa bidhaa, usalama wa vitu vinavyouzwa kwa waraji ni jambo la msingi sana. Sisi serikali tuna wajibu wa kulinda pia afya za wananchi. Kwa tusingependa tuone watu wanauza barabarani, tusingependa wakati mwingine magari haya yanaferi breki, unaweza ukagongwa. Na lingine la muhimu ambalo nataka nilieleze, wakati napita hii barabara ya Mkunguni na Msimbazi, nimeona kuna mlundikano na wingi wa vibanda vya watengeneza simu kwenye njia za waenda kwa miguu. Naomba nao muwaeleze, uongozi wa machinga simpo, naomba muwaeleze kama wanatengeneza simu wawe kwenye maduka yale ambayo yamewapa nafasi hizo. Haturuhusu njia za waenda kwa miguu ambazo tunataka zitumike kwa matumizi yaliyokusudiwa ili kuepusha msongamano na ajali zisizokuwa za lazima. Kwa tuwasihi watengeneza simu, maana wamekuwa wengi, na ukienda anatengeneza simu na biashara nyingine, maana yake ni staili nayo nyingine tena inaibuka. Wawe na utaratibu, waingie kwenye maduka mle ambamo watatengenezea biashara zao na kupisha njia za waenda kwa miguu ziwe wazi. Kwa hiyo niliamua nije hapa muone, lakini muone serikali inafanya nini, lakini nitoe na message kwa wafanyabiashara kuzingatia haya, lakini na makundi mengine yoyote. Yapo makundi mengine nina taarifa ambazo ninazipata kupitia vyombo vyangu kwamba wapo watu nao wanachukua ushuru kwa watu hao wanaowarudi, na wenyewe waache. Maana yake wanapita wanachukua hela, wasipochukua wanachukua hatua. Kwa hiyo hayo makundi nayo yaache. Nitachukua hatua kali sana. Kama ni watumishi wetu wa halmashauri, kwa maana ya askari wetu, nilishasema nitawafukuza kazi. Nitawafukuza kazi. Tunao vijana wengi ambao wamemaliza mafunzo ya jeshi la akiba, na juzi nimefungua mafunzo mengine ya vijana 175. Wote hawa tunataka wapate ajira. Kwa hiyo tukiwa na vijana au na watumishi ambao sio waaminifu, sisi serikali hatutawafumbia macho. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye hili hana msamaria mtume na mtu. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi, wafanyabiashara, watumishi, tuhakikishe tunasimamia majukumu yetu.
Kama viongozi wa machinga katika eneo hili la Kariakoo, sisi wa machinga tuko imara sana, na tulipokea simu yako juzi, na tuseme kweli kwamba kuna watu wanarudi wageni ambao wanakuja kuvamia kwenye haya maeneo. Na mimi niombe tu wale viongozi wetu ambao wanafanya biashara za mboga mboga na nyanya waendelee kuwaelimisha wenzetu, kwa sababu hao ndio wengi ambao wanarudi sokoni, ambao wanafanya bidhaa za mashambani ambazo tayari wale watu walishapata maeneo kule Machinga Complex. Kwa hiyo sisi tukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba sisi tuko imara, tunafanya kazi na juzi tulituma kazi na jana umeona kazi tuliyokuwa tunafanya. Na tuwaombe wale ndugu zetu ambao wameweka Vile vibanda vya simu ambavyo umevizungumza, vile vibanda ambao watengeneza simu, wale ndio wanaosababisha watu kurudi kwenye haya maeneo, kwa sababu wao hata ukipita sasa hivi wapo. Sasa mtu mwingine anaona, sasa kama mwenzangu yupo na anafanya biashara, kuna sababu gani na mimi kukaa huko? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tukuahidi na wewe unajua kazi yetu. Kwa hiyo tutaendelea kukusaidia, lakini pia kwenye yale maeneo ambayo umekabidhi halmashauri, waambie na wao pia wawe imara, wahakikishe wanatusaidia. Sisi kazi yetu kwenye yale maeneo ni kukupa taarifa, lakini wao pia wakaze mwendo ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia nyie, lakini tunamsaidia Mheshimiwa Rais ambaye tunaamini ana nia njema na Watanzania wote kwa ujumla. Asante.